Kwa nini sasa hivi tuna wanaume waoga? Kwa sababu hawajawahi kuumia. Hatujakutana na wanaume siku nyingi walioendesha baskeli wakaanguka na baskeli, wakavunja mkono, panda mti, apanda mti akateleza kwenye mpera akaanguka chini. Wote tunaokutana nao sisi ni waoga. Anakanyaga hatua moja, anarudi nyuma hatua mbili. Leo anasema nakuhitaji uwe mke wangu, kesho kutwa anakuambia hata sijui nilikuwa nafikiria nini. Kwa sababu hatukuwa ruhusu hawa watu watoke kwenye comfort zone. Mfano unaona mimi nawaambiaga wanawake baadhi, mfano single mother wengi, na washauri watoto wakitaka kuwajua baba zao, wache wawajue,
Kwa nini?
wache wapokee na wao ule usaliti, ili utakapozungumzia kuhusu usaliti wa baba yake awe ameupata first hand, sio hadithi. Sio nataka wajue watoto wao.
Ndio.
Na sisi wote tunawajua kama ni wasanii hawa. Hakuna lolote takalotokea kwa kujua na kuwa na watoto wao. Zaidi zaidi mtoto wangu ataumizwa. Mwache aumie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji na mtazamaji wa 94.5 Radio Nuru FM ambaye unatufuatilia pia kupitia YouTube channel yetu. Ni kualike katika siku hii nyingine tena ambapo tunakutana katika kipindi cha Mseto. Lengo hapa tunakwenda kuelezana mengi kabisa ambayo kwa namna moja ama nyingine yanatufunza, lakini msikilizaji unapata fursa nzuri pia ya wewe kuweza kuuliza swali. Lakini yote ya yote, msikilizaji, nikukumbushe mimi ni Khatib Salim Omar, lakini mwenzangu ni Madam Leila Abubakar, lakini nyuma ya kamera yupo Saidi Abdallah mwana wa Achembea. Tuko hapa kuhakikisha kwamba dakika hizi hatuzikosi kwa kuweza kupata elimu nzuri kabisa juu ya masuala ya kisaikolojia. Madam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za leo?
Nashukuru Mungu si jambo.
Mambo yanaendaje?
Alhamdulillah.
Wapendao, we mwenyewe?
Wote wazima. Mimi niko vizuri.
Sawa sawa, hongera sana kwa kuwa vizuri.
Na
Madam, tuanzie hapa leo, tujikite kidogo kuangazia masuala ya makuzi, malezi na mambo mengine kama hayo. Lakini je, ni namna gani wazazi wanatakiwa kuto kuonyesha hisia zao mbaya mbele ya watoto wao, hususan masuala ya kugombana na kuelezana mambo ya kejeli ama dharau mbele ya watoto?
Naam. Unaona wakati unatoa hisia zako ni jambo la dakika 5, lakini ile inabaki kwenye memory ya mtoto kwa muda mrefu zaidi.
Mm. Mm.
Sasa unatakiwa uwe makini zaidi kwa sababu kitu cha dakika 5 kinaweza kikaathiri miezi 12 katika umri wa mtoto.
Mm.
Watoto kama ambavyo tupo sisi wakati tunazaliwa, hatuna taarifa yoyote juu ya maana ya mapenzi wala maana ya chuki. Chuki na mapenzi tunaikuta duniani.
Mm.
Na macho yako wakati unaanza kutambua vitu ulipokuwa mdogo, ulikuwa excited kuona watu, unafurahia kuona rangi, unafurahia kuona mwanga. Kwa sababu gani? Huna kingine chochote unachokijua zaidi ya rangi na mwanga.
Mm.
Kwa hiyo utakapoona maovu utaanza kuchukia. Ndio inatuleta moja kwa moja kujua kwa nini watu wanapata depression, kwa nini watu wanapata magonjwa ya sonona, kwa sababu wameshuhudia uovu na wameshuhudia yanayowapata watu wakikosa.
Mm.
Kwa na wao wanaingia hofu kwamba nikikosa na mimi nitakuwa kama mtu fulani. Sasa wakati unatengeneza ugomvi au kuhitilafiana mbele ya watoto, ni kutengeneza hali ya hofu na wasiwasi mbele ya watoto.
Mm.
Wao wanajifunza kutoka kwenu kwamba ili niwe mume lazima nipande sauti, ili niwe mwanamke lazima nikubali kuonewa, ili niwe mwanamke vizuri lazima niwe mkali kwa mume wangu, nimtukane, nimdhalilishe. Watoto wangu wanatakiwa wasikie ugomvi unaotokea kati yangu mimi na mke wangu. Kwa wao watahisi yale ndio maisha, kwa sababu hujaonyesha kitu bora zaidi ya kile. Na mwisho wa siku wakija sasa wakikutana na mapokeo tofauti kwamba mambo haya hatakiwi kusemekana mbele ya watoto, mambo haya ni ya kusemekana pembeni, watawalaumu nyinyi kwa kushindwa malezi, kama ambavyo sisi leo tunalaumu baadhi ya wazazi kushindwa malezi. Na watoto wakishafikia hatua ya kukulaumu kwa kushindwa malezi, heshima yako inashuka.
Mm.
Ina maana unakuwa huna nguvu kwa yule mtoto. Ndio maana unakaa unasema watoto mimi hawanijali. Watoto wameshagundua udhaifu wako. Kwa kukujali inakuwa ngumu, kwa sababu wameshajua kwamba Fulani ametupoteza. Ndio maana unaona mimi nawaambiaga wanawake baadhi, mfano single mother wengi, na washauri watoto wakitaka kuwajua baba zao, wache wawajue,
Kwa nini?
wache wapokee na wao ule usaliti, ili utakapozungumzia kuhusu usaliti wa baba yake awe ameupata first hand, sio hadithi. Sio nataka wajue watoto wao.
Ndio.
Na sisi wote tunawajua kama ni wasanii hawa. Hakuna lolote takalotokea kwa kujua na kwao na watoto wao. Zaidi zaidi mtoto wangu ataumizwa. Mwache aumie. Ili wewe usipate homework ya kuingiza chuki. Mwache ipate mwenyewe. Kwa sababu wengi wa watoto wengi ambao walitelekezwa na baba zao, wanapopata muda wa kukutana na baba zao wakawafahamu baba zao kwa walivyo, wanarudi wanasema mimi sitaki kumjua baba tena. Tofauti na ule mkataza. Yule unayemwacha aende akajionee mwenyewe viranga vilivyopo pale, anarudi akiwa na uthibitisho na elimu zaidi na upambanuaji zaidi kuliko uliyemzuia asiende. Kwa hiyo unaweza ukasema unamzuia, unamlinda. Hii ni dunia. Unamlinda kwa sababu yupo na wewe. Akishatoka kwako ameenda college, utamlinda. Akitoka college ameingia kwenye kazi, utafutaji, utamlinda. Mwache experience. Mwache naye experience disappointment ya babake. Nakwambia mimi sio mmoja wala wawili, wengi sana wamefanya bidii za kuwajua baba zao na wakakutana na waliokutana nao mama yao. Na sasa ile ikazidisha mapenzi na huruma zaidi kwa mama yao, na pia kujitambua zaidi kwamba mimi sitataka kuolewa na mtu mwenye tabia kama za baba. Kwa usimlinde mtoto, mwache experience. Kwa nini mtoto mchanga analia? Kwa sababu ule ndo uzima wake. Kwa sababu Mungu yuko na option zaidi ya 1000 za kuzuia mtoto awe na uzima na asilie. Lakini kwa nini Mungu anaruhusu mtoto alie? Ndio kujifunza kwake. Kulikuwa kuna option nyingi za mtoto kuthibitika kwamba mtoto huyu yuko hai, yuko salama. Mbali na kulia, anaweza kuvuta pumzi, anaweza kutoa haja, tukaamini kwamba mtoto yuko salama salimini. Lakini mtoto analia kwa sababu anatakiwa experience disappointment, uchungu, ndo aweze kutumia akili. Sasa usimlinde mtoto wako dhidi ya babake, mwache ake experience ni kichaa kiasi gani huyu mzazi wake, ili aweze kupata akili na maarifa yatakayomsaidia kuingia kwenye dunia.
Labda wanaona kwa upande mmoja kama mtoto kupatwa na madhila makubwa wakati akiwa changa anaweza kumwathiri zaidi kisaikolojia akiwa katika umri mdogo.
Na akifikisha miaka 10, ndio akifikisha miaka 14 yuko sahihi kwenda, mwache aende.
Mm.
Akimaliza darasa la 7 mwache,
Mm.
yuko tayari. Hata angekuwa na miaka 8 angekuwa tayari, ila mwache akimaliza darasa la 7 aende. Hata akitaka kakae naye wiki, mwache aende. Akiumia, akifanya nini, ni sawa kwake. Kwa nini sasa hivi tuna wanaume waoga? Kwa sababu hawajawahi kuumia. Hatujakutana na wanaume siku nyingi walioendesha baskeli wakaanguka na baskeli, wakavunja mkono, panda mti, apanda mti akateleza kwenye mpera akaanguka chini. Wote tunaokutana nao sisi ni waoga. Anakanyaga hatua moja, anarudi nyuma hatua mbili. Leo anasema nakuhitaji uwe mke wangu, kesho kutwa anakuambia hata sijui nilikuwa nafikiria nini. Kwa sababu hatukuwa ruhusu hawa watu watoke kwenye comfort zone. Mtu ameumia, hataki kukiri kwamba mimi nimeumia, siwezi kucheza, nimeumia. Anapush. Na anavyozidi kupush ndo anavyozidi kuchimba tishu. Haya basi, kaa nje ya uwanja miezi miwili ujiuguze. Hana discipline. Hajisimamii, hanywi ndevu, haogi vizuri, hali vizuri, hafanyi mazoezi, anaingia kwenye unywaji wa pombe. Haya, tunakupiga draft, hupigwi draft.
Mm.
Hupangwi. Unaingia kwenye depression. Kwa nini? Kosa discipline. Hujawahi kuumia. Hujui machungu ya kuumia. Huna stamina ya kustahimilia maumivu.
Uweze kuya overcome maumivu yanaku overcome wewe. Kitu kidogo nataka dawa nikae sawa. Nifanye nini ili nisikie furaha? Unatafuta numbing. Yaani unatafuta njia za kupoteza maumivu kwa muda mfupi. Bora ninywe zangu pombe.
Bila kuangalia suluhisho la kudumu.
Bora niingie kwenye matatizo haya. Nitacheza zangu game. Nakula. Naenda kutoboa masikio. Ya nitoboe pua. Chanchoreta tu. Zote hizi ni temporary solution za maumivu. Nini umekipanga long term? Yaani long term solution ya maumivu ni kurudi kwa Mungu tu. Hakuna mtu yote ambaye alienda kwa Mungu na maumivu akarudi yako vile vile. Na kuumiza mwili. Ku make sure kwamba yani unaupiga mwili kisawasawa, kufanya mazoezi magumu, kuingia kufanya kitu kipya ambacho hujawahi kukifanya. Unaweza tu ukasema ngoja nianze kujifunza judo hapa. Piga martial arts. Fanya vitu vigumu vigumu. Naenda unajitenga. Uweze sasa kusurvive kwenye solitude. Je, nikiwa peke yangu nakuaje? Nakuwa nani? Najipenda au najichukia? Najipenda mimi au napenda watu? Napenda attention au nini? Naenda unajifungia. Na book sauna session, unaenda unakaa kwenye sauna. Utoke jasho kisawasawa. Alafu ujiangalie sasa, hivi nilivyo ndivyo hivi ninavyotaka niwe au ninaweza nikawa zaidi ya hivi? Alafu sasa urudi sasa uwaulize watu wako, jamani, mnanionaje? Mnahisi nikiwa hivi nitakuwaje? I say, kwa hivyo huwezi kutoboa. Kuwa hivi. Sawa. Je, wewe unanionaje? Nahisi nitatoboa? Ah, utatoboa. Unarudi kwa Mungu. Mungu, nitatoboa mimi? Hebu nielekeze. Unaweza ukawa una swali hata rakaa 15. Usiombe kitu chochote. Unaomba tu amani, kwa sababu hakuna muda ambao unakaa na amani isipokuwa wakati uko kwenye swala. Watu wengi hawajagundua, lakini ukiwa kwenye swala huna wasiwasi wowote isipokuwa kumaliza swala. Kwa the more unavyoswali ndivyo unavyopata amani. Na the more unavyoona hii concept kwamba amani inapatikana kwenye swala, utaswali wewe. Kila ukipata opportunity utaswali raka mbili ili upate amani. Kwa sababu that is the only time uko na furaha. Kwa kila ukipata opportunity ngoja niswali raka mbili. Kila ukipata opportunity ngoja nikae nisome neno la Mungu. Kila ukipata opportunity, Qurani yangu iko wapi? Biblia yangu iko wapi? Kwa sababu hiyo ndo sehemu peke yake hapo kwa muda mchache unapata amani. Kwa kila ukicrave amani utamkumbuka Mungu. Na ukishaiweka hivyo, yani kwamba ukiwa umeweka kwamba Mungu ndo mbadala wa kero yako, maumivu unayasahau. Kwa sababu kila ukipata maumivu utaenda kwa Mungu. Kwa hiyo ata make sure ana filter maumivu yasije kwako. Sasa hapo ndo ukombozi unapotokea. Hiyo ndo suluhisho lako la kudumu la maumivu.
Je, ni kazi au rahisi kiasi gani kwa mtu kuweza kujitathmini juu ya yale ambayo aliyokuwa anayafanya na anayotaka yatokee, labda kama atakuwa amefanikiwa ama amefeli?
Kujitathmini, huwezi kujitathmini peke yako. Kwa sababu sisi tuna ubinafsi. Hatuwezi kupenda mabaya yatokee kwetu. Kwa kujitathmini lazima uwe na watu. Unatakiwa uishi maisha yako kama timu za mpira zinavyofanya. Timu za mpira ziko na consultations firms. Mtu anaweza kuwa na ma consultant 800. Huwezi kufanya kazi peke yako. Lazima uwe na watu wanakushauri. Kwa unakuwa na consultants firms yako au una group ya watu ambao wanakukosoa, wanakuangalia mwenendo wako. Lakini hapa sheria kuu ni uwe mwepesi kuelezeka na kufukiwa.
Kivipi?
Tukikwambia kama unakosea ukubali.
Na tukikwambia kama unakosea, upokee makoso yetu katika wakati mahususi. So sisi tunakuandikia ujumbe Jumatatu na kuja kujibu after one month. Wewe ndio imeisha. Fulani hakufai. Unakuja kunijibu baada ya mwezi mmoja, ni kweli hata mimi nimeona hanifai. Kashakufanyia madhara. Kama umeishi naye mwezi mmoja, amesha kuinfluence tabia yako ndani ya siku 21 ulizoishi naye, tayari umeshachukua baadhi, umesha pick baadhi ya tabia zake ovu. Unaponijibu baada ya siku 21 kwamba kweli hata mimi nimeona, ina maana kuna kitu umesha experience, ndio maana unakuja kwangu umeniambia kweli hata mimi nimeona. Kwa hufai tena. Sasa hivi unatakiwa uende therapy ndio uje tuongee tena. Akili yako tayari iko compromised. Kama ni zinaa umeshazini. Kama ni wizi umeshaiba. Kama ni madawa umeshatumia. Uko compromised. Kwa inabidi tuanze tena. Urudi zero ndo tuanze kukuelimisha. Je, uko tayari kurudi zero? Ndo hapo sasa. Kwamba wewe uwe tayari kurudi sifuri kila inapobidi. Na uwe tayari kusikia ukishauriwa. Na uwe tayari kujibu kwa wakati mahususi. Sasa huwezi kuwa na watu ambao wanakushauri wanakuambia kwamba hapo umekosea, alafu unawaambia hapana, mimi ndo najua, nyinyi hamjui. Huwezi kujua kitu chochote kuhusu wewe. Sisi ndo tunajua kwa sababu sisi ndo tunakuona. Kwa nini watu wanasema waje kukaguliwa? Kwa sababu huwezi kujikagua. Na kwa sababu unajikagua, unaweza baadhi ya vitu ukajipa ambavyo sio haki yako. Kwa hichi, yani process ya kujikagua kwamba nimefanikiwa, sijafanikiwa, sio ya kwako, ni ya watu. Halafu na mabadiliko katika maisha yako. Ulikuwa unalala masaa 7, lakini sasa hizi unalala masaa 8. Hayo ni mabadiliko, tunasema ujipongeze. Ulikuwa unalala saa 5 usiku, lakini sasa hivi saa 3 kamili ukifika umeshalala. Hii ni discipline. Na umefanya hivyo kwa muda wa siku 21. Unalala saa 3 kamili, unaamka saa 10:30 usiku. Hii ni discipline. Hichi ni kitu unatakiwa ujipongeze. Unatakiwa uwe proud kwamba mimi nikiamka saa 10 usiku na nusu, silali tena mpaka saa 3:30 usiku au saa 3 kamili usiku. Haya ni mabadiliko ya kwako ndani yako. Lakini mabadiliko ya nje yako ni watu wakuambie, bwana umefanya juhudi, tunaona performance yako sasa iko vizuri. Lakini pia kiakili tunaona kiakili uko strong. Watu hawakuudhiuzi ovyo, hulipuki lipuki ovyo, hufoki, hupigani, hufanyi kuchukua tembo, huendi klabu za usiku. Siku hizi uko discipline. Watu wanajua saa ngapi utakuwa wapi. Hiyo ni discipline. Hasa ukiwa katika shughuli kama hizi, nakwambia labda wewe ni mwalimu, labda wewe ni mwanamichezo, labda wewe ni mfanyabiashara, labda wewe ni mke mahali au ni mume mahali, wewe ni mama au baba mahali. Lazima watu tujue kwamba saa fulani tutakuwa wapi. Sio lazima watu wote, lakini watu wako wajue kwamba katika time hii huyu yupo kazini. So sasa hii ni time ya kazi, tunakukuta umepaki huko sijui wapi unatafuta supu ya utumbo. Yaani kwa nini? Kwa nini wewe una discipline? Hii time uliotoka kwenda kutafuta supu ya utumbo ungehudumia watu wangapi hapa? Na hii hela ambayo unalipwa ikiwa wewe umeenda kuchukua supu ya utumbo, umefanyia kazi gani? Hii ni dhulma unachukua, je utairudisha? Utawaambia jamani, siku fulani sikuwa kazini, naombeni munikate mshahara wangu maana sikufanya kazi. Unayo capacity hiyo? Umepewa kazi, ingia uwanjani, cheza, umekimbia dakika 30 zote umekimbia, hujafanya kitu chochote. Unaweza kurudisha malipo ya kukimbia tu bila kufanya kitu chochote? Huja assist, hujasaidia kitu chochote. Au umechukua mpira unakimbia nao uwanja mzima, unakimbia tu, utoi pasi, ufanye kitu chochote. Unakimbia tu na mpira. Sisi tukiwa tunalalamika kwamba wewe tufanyie haki, tunakosea? Hatujakosea, ni haki yetu. Sisi tu tumekuweka pale.
Sasa na ni kwa nini madam kwamba kuna watu wengine wanaona kama vile mtu akikosolewa ni kama watu wanaomkosoa wana chuki dhidi yake?
Ni hali fulani ambayo iko Afrika. Kudai chako ni kosa kubwa. Kudai haki yako ni kosa. Na kumwambia mtu kwamba hukunitendea sahihi na inavyotakiwa ni ugomvi. Lakini unajua karakteristiki za watu wote, watu hao wawili nilokuambia. Unajua sifa yao kuu? Hawaambiliki hata kwenye maisha ya kawaida. Sio viongozi wazuri, sio waume wazuri, sio wafanyakazi wazuri, hawako vizuri kwenye ahadi, sio watu rahimu kwenye pesa. Ukifanya naye shughuli yoyote ya pesa lazima atakudhulumu. Mtu kama huyu ambaye hashauriki, haambiliki na uwezi kuelezea kwamba amekuumiza. Umeni disappoint sana. Ukimdai hatokulipa, ukimwahidi hatotimiza, na ni msema uongo mahususi maarufu. Kwa ana shida ya kitabia kila kona ya maisha yake, ana shida ya kitabia. Na mtu yoyote ambaye anaweza kukudhulumu pesa yako sio mkweli, sio mwaminifu, sio baba mzuri, sio mume bora au mke bora. Kwa ukishaona tu mtu ana shida za pesa, ana shida kila mahali, ana shida ya kuambiwa, ana shida kila mahali. Huwezi kuwa wewe mtu, yani wewe huwezi kuwa kisiwa kwamba ushauriwi, huambiwi, haiwezekani. Tangaza hadharani, jamani mimi sishauriwi, mimi ni kichwa cha manawari, ninavyotaka ndivyo ninavyotaka. Mtu yoyote saa yoyote asinishauri. Waambie kabisa watu wako. Watu wa nje, strangers, kukushauri tuamue au tuombe ushauri. Lakini familia yako lazima itakushauri. Rafiki zako lazima watakushauri. Watu unaofanya nao lazima watakushauri. Huwezi ukawa wewe unafanya kazi na sisi kama entity afu tunakuambia bwana, kwa huu mwenendo unaokwenda nao sio mzuri, hauna muda mrefu sokoni utapotea. Useme hapana, mimi ndo najua kuliko nyinyi. Wao ndo wanajua kuliko. Kumbuka wao ndo wametengeneza hii entity kukumanage. Wao wanajua kuliko wewe. Na wao wanataka ukae muda mrefu zaidi kwa sababu wao wamejiajiri kupitia wewe. Kwa lazima waangalie maslahi yao ili waendelee kupata ajira na wewe uendelee kuwepo relevant. Kwa unaposhauriwa, yani sio ugomvi. Unaposhauriwa unatakiwa uamini kwamba hawa watu wanaonishauri wanafaidikaje kupitia mimi? Wamejiajiri kupitia mimi. Watoto wao wanaenda shule kupitia mimi. Kwa obviously hapa wanapambania maslahi yao. Hapo sasa ndo unatakiwa uwe na akili kwamba hawa wanaweza kupambania maslahi yao, mimi kwa nini sipambanii maslahi yangu? Kwa nini mimi sina akili? Kwa most of the time watu wanakushauri ni kwa sababu watu wanakupenda na watu wanakutumia kwa wanahofia ukipotea watapotea. Kwa uwe na hiyo, yani uwe na hizo sababu mbili. Na hakuna mtu yoyote katika hii dunia ambaye hapati kitu kupitia wewe ambaye atakushauri. Anayekushauri yoyote anapata kitu kupitia wewe, ndio maana anakushauri ili kisikatike. Mke wako anakushauri ili ukae vizuri na yeye. Watoto wako wanakuomba, wanakushauri, wanakuambia baba usifanye haya kwa sababu hiyo. Sisi tunakuambia kwa sababu hiyo tunapata kitu kutoka kwako. Ndio maana tunahofia unavyoenda mbali hivi utadumbukia shimoni, tutakukosa kabisa. Kwa bora urudi ukae njia kuu,